Karibu sana kwenye ibada mama. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, niwakaribishe katika ibada ya mchana wa leo. Nadhani mwenyekiti na mzee wetu wa kanisa amekwisha kututambulisha, amekwisha kunitambulisha. Familia yangu inawasalimia sana. Familia yangu inawapenda sana. Nitamani kuja na mamchungaji, lakini kwa sababu ambazo wengi mnafahamu. Wangapi mnafahamu? Msiofahamu? Eti na Nyendo naye hajui. Kwa sababu ya mbaraka wa mtoto mchanga hakuweza kufika leo huku. Ila nawapenda sana, amenituma salamu. Anawasalimieni sana. Basi nipende kuwakaribisha mchana wa leo katika ibada yetu, na Mungu awabariki sana wahudumu wenza. Mungu awabariki sana. Sasa sijui niwafanyeje, mnaweza basi mkaweka hapo viti ili nibaki huku mwenyewe. Maana itanilazimu leo nawageukia na nyie ili niwahudumie. Sasa ili tusisumbuane sana, mnaweza mkakaa huko. Barikiweni sana. Mungu akubariki sana mwinjilisti na mhubiri wa somo la watoto. Barikiwa sana. Na mpe siku nyingine kipindi ili amalizie kisa chetu, maana ametuahidi atamalizia siku nyingine. Sasa huwa wanaahidigi tu alafu wasipopewa imeisha hivyo. Mwingine akipewa haanzii hicho, anaendelea na kingine cha kwake. Kwa hiyo nimeshakufanyia booking ya somo. Sawa? Wewe jiandae Sabato uje umalizie kisa chako. Nimeambatana na aliyekwisha kutambulishwa Nyendwa Bwana, ni mtoto lako na tabasamu sana mpaka nakutaja sana. Nyendwa, Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana. Nimeambatana na Shija Juma ambaye ni muumini mwenzetu kutoka Mwaya, lakini pia anafanya huduma ya kuchukua matukio kwa mtaa wetu. Ni IT wetu wa mtaa. Tuna channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa Sauti ya Mtaa. Hujaedit jina. Hujaedit jina. Ya Sauti ya Mtaa. Kwa hiyo unaweza kuenjoy matukio ya mtaa wetu wa Mwaya kwa kuingia tu YouTube ukaandika Sauti ya Mtaa TV. Utaona mambo mengi sana ya kufurahisha, yanayotia moyo, yanayopatikana kwa mtaa wetu wa Mwaya. Kwa hiyo tuko naye na anachukua matukio, na wewe ukitabasamu tabasamu vizuri, maana uko live. Uko live kabisa, na ukiingia na utakutana na sura yako kwenye YouTube. Karibuni sana kwa ibada ya mchana wa leo. Bwana wabariki sana waimbaji ambao wameimba nyimbo zetu, nyimbo zote mbili wakati wa huduma ya sadaka na wakati wa kumkaribisha mhudumu. Lakini pia Mungu awabariki sana ninyi nyote ambao mmekuja kumwabudu Mungu wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Muda umeenda sana. Halo? Muda umeenda sana. Lakini hata hivyo leo ni Sabato. Hatuwahi kwenda mnadani, hatuwahi kwenda shambani, tumekuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya tutakuwa na muda mchache kwa ajili ya kutafakari somo. Somo la mchana wa leo linasema njia ya msalaba. Njia ya msalaba. Wale wenye Biblia mtashika Biblia zenu tuweze kushiriki pamoja. Njia ya msalaba ndicho kichwa cha somo la mchana wa leo. Utafuatana nami kwa kufungua maandiko matakatifu. Kama hauna Biblia usiangalie kwa jirani, wewe sikiliza tu, Bwana atakusaidia utaelewa. Taanza kusoma kupitia kitabu kile cha Luka sura ya 13 na mstari wa 24. Kitabu cha Luka sura ya 13. Luka sura ya 13, taanza kusoma na mstari ule wa 24. Kama umefika sema amina.
Amina.
Kama bado sema bado bado. Safi. Luka sura ile ya 13 na mstari ule wa 24. Tumefika? Basi tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakualika uwepo wako mahali hapa tunapoanza kujifunza neno lako. Karibu, karibie Yesu ukawe mwalimu na kiongozi.
Roho wako Mtakatifu akatusaidie kuona uso wako katika somo hili na ukatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Somo la mchana wa leo linasema njia ya msalaba. Tunaposoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Luka sura ya 13, taanza kusoma fungu la 22, utafuatana nami. Haleluya. Alafu utafuatana nami, nitakapouliza utajibu. Neno la Bwana linasema fungu la 22, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda wapi? Kwenda Yerusalemu. Barikiwa sana. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, 24, akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio wa namna gani?
Mwembamba,
Ulio mwembamba. Kwa nini?
kwa maana
Kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. 25, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi halo, wanashirikishwa sasa wahusika, nanyi mkaanza kufanyaje?
kusimama nje,
Nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulifanya nini?
tulikula na kunywa,
Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. 27, naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na nini? Na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa wapi? Nje. 29, nao watakuja watu toka wapi?
mashariki na magharibi.
Toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. 30, Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa namna gani? Unaweza kufunika kidogo Biblia yako. Siku moja Yesu akiwa kwenye shughuli zake za kutafuta roho walau moja ya kuokoa, kazi ya Yesu ilikuwa ni kutafuta waliopotea. Hello? Huwa tukikutana mitaani tunaulizana sasa habari za mihangaiko nzuri. Ukiuliza mihangaiko gani ya kutafuta nini? Shekeli. Lakini kwa Yesu alikuwa akiamka asubuhi mpaka jioni akipambana kwa ajili ya kuokoa mtu fulani. Yesu akiwa kwenye hizo harakati za kuokoa watoto wadogo, watoto wazuri.
Mwalimu mzuri.
Na mimi mzuri eh?
Ndio.
Safi. Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri.
Sasa tulieni, sawa eh? Mnasikiliza hiki kisa. Sikilizeni hiki kisa afu tawauliza, sawa? Siku moja Yesu yuko njiani, anapita mjini, anapita vijijini, akitafuta watu wa kuokoa. Mtu mmoja akauliza, hivi Yesu, watakaookolewa ni watu wengi au wachache? Mbona huu mchezo unanichanganya? Kwa nini? Huyu mtu aligundua moja, Yesu alichokuwa anazungumza ni serious, ni cha ukweli. Kitu cha pili, akagundua ya kwamba habari ya wokovu inapatikana kwa Yesu pekee. Kitu kilichomchanganya, tuko pamoja watoto wazuri eh? Kitu kilichomchanganya huyu mtu ni kwamba watu wanaomfuata Yesu ni wachache sana, alafu wengi wanampinga, ili hali anachokizungumza ni cha kweli. Huyu mtu akamuuliza Yesu, hivi Yesu, mbona watu hawako serious na hii kitu anachokizungumza? Hivi watu watakaookolewa ni wengi au ni wachache?
Yesu anaanza kumjibu kama ambavyo tumesoma ya kwamba alimjibu ni wengi au wachache? Hapana. Akaanza kumpa story, akamwambia bwana, jihadharini sana, maana jitahidini sana kuingia kupitia mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka lakini wasifanyeje? Halo?
Yes.
Kuna hatari kubwa sana hapo. Walizungumza kwamba jitahidini kuingia katika mlango uliofanyaje, ulio mwembamba. Akamaliza hapo, lakini katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 anazungumza na nyongeza tena. Luka aliandika hivyo tu, jitahidini kuingia katika mlango mwembamba, katika sura hiyo ya Luka 13 mstari wa 24. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Lakini katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, Mathayo sura ya 7 na ile fungu la 13, Yesu anazungumza neno lile lile, tukio lile lile, lakini Mathayo ananukuu kwa mapana zaidi. Tumefika Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, Mathayo 7 mstari wa 13 mpaka 14. Kama umefika sema amina. Barikiwa sana. Katika fungu la 13 anasema kitabu cha Mathayo, umefika Mathayo 7. Nilikuwa bado ni ngari huko Luka, kumbe tuko Mathayo. Asante. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 na 14, neno la Bwana linasema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Watoto sikilizeni, usinong'one, sikiliza mtoto mzuri. Ingieni kupitia mlango ulio namna gani watoto? Ulio mwembamba. Kwa nini? Maana mlango ni mpana. Maana mlango ni mpana. Unazungumzia mlango mpana, na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo mpana. Fungu la 14 anasema bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Halo.
Yes.
Sasa katika kitabu kile cha Luka ambacho tumesoma anazungumzia matukio kadhaa. Nilikuwa nakuonyesha jinsi ambavyo mlango huu unavyozungumziwa katika kile kitabu cha Luka. Tutarudi Luka 13, tutaendelea polepole. Luka 13. Tukio hili sasa, watoto mmeanza kunong'ona, msinong'one. Katika tukio hili Yesu analoelezea, anazungumzia habari za milango mingapi? Sasa twende kwa kasi, msupport niende kwa kasi tuweze kumaliza kabla ya muda. Yesu anazungumzia milango miwili. Mlango wa kwanza ni mpana, mlango mwingine ni mwembamba. Mlango mwembamba wanaopita ni wachache. Alafu una sifa kuu mbili, moja ni mwembamba, mbili umesonga sana. Halo?
Yes.
Umesonga sana. Umebana sana. Palipobana siku na joto. Ukipita kwenye mlango mwembamba si lazima utasweti. Kwa hii kitu haitapungua. Lakini mlango wa pili anaozungumzia Yesu ni mlango mpana, tena ni laini. Afu wanaopita wateja huu mlango ni wengi. Halo?
Yes.
Nyakati fulani nikawa nawaza, mimi niko kwenye mlango mwembamba. Si kanisa la Waadventista Sabato ndio mlango mwembamba? Wangapi tuna taarifa hiyo? Mnanizumu au mnasubiria subiria baadaye ndio mtajibu. Wangapi wanaamini ya kwamba kanisa la Waadventista Sabato ndio mlango mwembamba? Afadhali. Mmenitia moyo. Nini kinachomaanisha? Mlango mwembamba ni ule ambao Yesu aliopitia wa kufuata mafundisho yote neno kwa neno bila kuacha hata yodi moja. Ukikubana mahali fulani unakubali, unakaa sehemu, unaendelea na nini? Na safari.
Sasa twende pamoja katika kitabu hiki cha Luka sura hiyo ya 13 mstari ambao tumeanza nao, huo mstari wa 20, mstari wa 24. Yako mambo makubwa ambayo tunatamani kuweza kuyatathmini na kuyatathmini na kuyaelewa mchana wa leo. Katika fungu lile la 10 la 25, Yesu anaanza kuzungumza habari ya unabii. Halo? Unabii wa siku za mwisho. Yesu anazungumza habari za unabii. Sasa sikiliza, katika fungu la 25 anasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Yesu anaanza kuwaelekeza, kuwaleta, kuwaingiza wenyewe kwenye mchezo. Mwanzoni Yesu anaeleza kana kwamba ni story inayohusu watu fulani, si kweli eh? Katika fungu la 24 katika fungu la 24. Jamani tuwe pamoja tusiachane. Halo? Hata hivyo njia ni nyembamba sana na imesonga, inabidi niende polepole. Yesu anaanza kuambia habari za matukio ya siku za mwisho. Anaanza kuambia habari za milango mingapi? Miwili. Yesu katika fungu la 25 anawaingiza kuwahusisha wenyewe ya kwamba wakati mtakapoenda mwenye mlango akisha kufunga, alafu ninyi wenyewe mtakapoenda na kubisha nini?
Mlango.
Kuna watu wana hasira, sijajua ni njaa au ni nini. Mtakapoenda kubisha mlango, alafu mwenye nyumba akawaambia tokeni, mimi sifanyeje? Sijui. Ndipo mtakaposema tulikula na kunywa kwako. Nini maana yake? Tulikula na kunywa neno la uzima. Jamani, maandiko matakatifu si chakula, si mkate wa uzima eh? Na tumeweza kusema tunapoenda kuumega mkate wa uzima, ni kipindi cha nyuma nikiwa nikisikia mkate, yani nafananisha na mkate kweli, alafu nahisi njaa. Maana muda wa kumega mkate huwa muda umeendaenda sana. Sasa nasema habari ya kumega mkate alafu ni saa sita, saa sita hapa saa saba unaweza kumsababishia mtu mwingine ukorofi tumboni. Neno la Mungu ni mkate wa uzima. Haleluya.
Amen.
Mkate wa uzima. Tunapokula neno la Mungu tunashiba kiroho. Haleluya. Usipokula neno la uzima unakuwa na unyafuzi. Unakuwa, unajua kuma anasema ipi, sijui ndio yenyewe. Inaitwaje, utapia mlo eh? Yani mtoto na kitambi lakini sio kitambi. Ni kitambi lakini kamkono kadogo kembamba. Ameenda sana hivi juu. Alafu ni mwembamba ila akija tu hapa napiga hii. Alafu mtoto unasema mwanangu bwana ana kitambi, siku za mwisho huko ukubwani huko atakuwa na kitambi kama babu yake, kumbe ni minyoo. Kwa hiyo usipokula chakula sahihi cha kiroho pia unaweza kuwa na utapiamlo wa kiroho. Lakini hawa watu wanazungumza walikuwa wakila chakula sahihi cha neno la nani?
La Mungu.
Halo? Yesu anawaambia, wanaanza kujitetea baada ya kuwa wamekataliwa kupokelewa kwenye mlango. Mlango umekwisha kufungwa na mwenye mlango anawajibu ya kwamba ondokeni, mimi siwajui. Hawa watu wanaanza kujitetea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu. Hawa watu wanazungumzwa ni watu wanaofahamu ukweli. Watu wanaofahamu ukweli ambao walikuwa wakijifunza neno la Mungu, ambao walikuwa wakifundisha pia wengine. Halo? Wana sifa ya kwamba wao walikuwa na ukweli moja, mbili, walijifunza ukweli, tatu, waliwashirikisha wengine habari ya ukweli wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo bila shaka walikuwa wainjilisti. Wainjilisti kukutana hewani na mbinguni haendi mtu ambaye sio mwinjilisti. Imekuwa ngumu kidogo. Lazima ushiriki habari njema na watu wengine. Haleluya. Kila Mwadventista ameitwa kuja kuwaita wengine. Wangapi wamewahi kufungua darasa na kushuhudia, hata kumwambia tu habari tu kwamba Yesu anakupenda bwana, huyu Yesu anaponya, umpokee Yesu, hata bila kumsomea fungu mtu. Wangapi wamewahi kushiriki habari njema na watu wengine? Ai. Bila shaka si nyosha, labda ni lugha tu au ni mgeni sana. Nini namaanisha? Namaanisha ya kwamba watu waliokataliwa kufunguliwa mlango ni watu waliokuwa na ukweli, waliokuwa kihubiri.
Waliokuwa wakishiriki habari njema na watu wengine, mlango unafungwa, wanabisha, wanakataliwa, wanaanza kujitetea, wanataja sifa zao, alafu mwenye nyumba anasema ondokeni, fanyeje? Siwajui. Kwa nini hakuwajua? Matendo yao, mienendo yao, kile walichokuwa kihubiri hawakukiishi, na ndiyo iliyokuwa mwanzo wa mgogoro. Halo?
Yes.
Katika maisha yetu ya ukiroho, katika maisha yetu na safari yetu ya kwenda mbinguni, pamoja na kwamba tunao ukweli wote, ndio tunao ujumbe mzito sana ambao ulimwengu unautafuta sana. Halo?
Yes.
Ulimwengu una njaa na neno la Mungu. Na katika ulimwengu huu ni wewe pekee na mimi ambao tuna ujumbe wa kweli. Mwadventista akisimama mahala akafungua Biblia akaeleza, hata kama ni kwenye redio unaweza kujua huyo jamani Msabato. Wangapi wameshafikia viwango hivi vya kuelewa ujumbe wa Kiadventista? Asante. Yaani namaanisha nini? Ujumbe tulionao umenyoka hivi. Hata ukisikia Pathfinder akiwa anahubiri utajua huyo mtoto huyo ni Msabato. Ukweli tunao. Mgogoro na unaanzia wapi sisi tena tuanze kukataliwa? Na mlango unaozungumziwa ni mlango wa rehema. Ni mlango wa nini wapendwa? Mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema umeshafungwa kwa baadhi ya watu. Na kila kunapokucha huu mlango unafungwa. Mtu anapokuwa amekufa, mlango kwake wa rehema umefanyaje?
Umefungwa.
Fungwa. Siku si nyingi, matukio yanaenda kwa kasi, unabii unatimika. Mlango wa rehema utafanyaje? Utafungwa. Yesu anazungumzia unabii wa matukio ya siku za mwisho. Sikiliza tunapoenda kumaliza. Yesu anaposema ya kwamba watu watatoka mashariki, ukitoka mashariki unaelekea wapi? Magharibi, watatoka kaskazini, watatoka kusini, watakuja. Alafu waliokuwa wa mwisho wanakuwa wa kwanza, alafu waliokuwa wa kwanza wanakuwa wa mwisho. Nini Yesu anazungumzia? Moja, Yesu anazungumzia tukio la kufungwa kwa rehema. Rehema itafungwa awamu ngapi? Yaani kuna watu hata waangalii huku. Rehema itafungwa awamu mbili. Awamu ya kwanza itafungwa kwanza kwa wacha Mungu, Waadventista wa Sabato wanaofahamu ukweli walioko ndani. Halo?
Yes.
Hata usipoelewa yote, elewa tu baadhi ya vitu vya msingi. Rehema itafungwa awamu ya kwanza kwa Waadventista. Waadventista tukutane hewani. Sisi ndo wa kwanza kufungiwa rehema mara tu baada ya kuwa ibada ya sanamu imehalalishwa kwa Marekani na kutangazwa rasmi ibada iwe siku moja nayo ya Jumapili. Rehema itakuwa imefungwa kwa Waadventista kote ulimwenguni. Ndipo halo, kumbuka watu tumeshawashuhudia sana, kweli si kweli?
Kweli.
Watu wanaelewa ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na ibada ya siku, upende usipe.
Moja. Moja.
Watu wanajua na watu wanajua, wanatuzumu tu. Kwa siku wakisikia tu Marekani imetangaza, wale Wasabato walishasema hivi kweli mimi naenda kwa Wasabato. Kwa watu watamiminika. Sasa hivi tunawabembeleza, utafika wakati watu watamiminika wao wenyewe kwa neno lile uliolipanda mwaka ule. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kazi yetu leo sio kung'ang'ana na mtu kumvuta sweta, kumvuta gauni aje kanisani. Kazi yetu ni kuwaambia habari ya neno la nani? La Mungu. Kazi yetu ni kufundisha neno, sio umbea. Wambea, haleluya. Inasikitisha sana Mwadventista anapopata muda wa kushiriki umbea. Nikasikia wanaume siku za mwisho nao kuna wambea. Sio Warukani na wasio Warukani. Unapata muda wa hivi unajua kuzungumzia Manchester United na Simba na Yanga nayo ni umbea. Unalipwa shilingi ngapi kwa kuzungumzia Simba? Nyendwa. Wewe ni Yanga ni Simba? Usijibu. Usijibu rafiki yangu, kuna baraza la uhai muda sio mrefu. Usijibu. Unakaa ndume Unashindwa hata kuzungumzia habari ya kulima matango, habari ya kulima kilimo cha kiangazi, tufanikiweje kwenye ufuta, unakuona bishana nakwambia muhula huu Simba anatoboa. Simba sipofunga. Wengine mpaka wanajikomiti kabisa, wanajiapia kabisa, mimi nakupa mbuzi. Kuna jamaa alitoa mbuzi kabisa kwa sababu timu yake imefungwa na aliahidi ikifungwa tu mimi natoa mbuzi, akatoa mbuzi. Na hapendi kuonekana mshamba. Huo muda unaotoa wapi? Hivi unajua muda wetu unahesabika eh? Kazi tuliopewa ni kushiriki habari njema kwa watu. Haleluya. Pewa umbea ili usipeleke nini? Umbea. Unajua masikio hawezi kuyazuia kusikia eh? Utashirikishwa ujinga lakini usishiriki na we nini? Ujinga huo. Nilikuwa nazungumzia kwamba tuna jukumu la kuambia watu habari njema za Yesu, kuwafundisha kile tunachokielewa, kile tunachofahamu, kile tulichofunuliwa tuwafunulie pia watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Ili itakapofika wasaa, rehema itakapokuwa imefungwa kwa Adventista wa Sabato, wale watu wanaotuzunguka wawe tayari na ujumbe ambao utagusa mioyo yao. Roho wa Bwana atawaamsha. Kazi ya kufanya Bwana ni kuamsha. Jamani, kumekucha, kumekucha. Kile walichosema kimetimia. Wao wenyewe watamiminika kutoka kusini, kutoka kaskazini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, watamiminika ndani ya kanisa. Haleluya. Halo. Nyakati fulani tunaweza kuhuzunika juu ya ndugu zetu ambao wameng'ang'ana huko upotevuni. Tunalia, tunaumia, kwa nini baba yangu, kwa nini mume wangu, kwa nini mke wangu haji? Itafika wasaa atakuja. Haleluya. Na wengine wanakuja hata leo, na wengine wanazidi kuja wanapoona dalili zinavyoenda kwa kasi, Bwana anawaleta polepole. Haleluya. Na watia moyo, kazaneni, songeni mbele kutangaza habari za ufalme wa Mungu.
Amina.
Ndipo watakapokuwa wamemiminika, kuna tukio jingine linatokea. Wanaingia, kuna watu wanafanyaje? Hey. Kuna watu wataingia, wengine wanatoka. Wakati wengine wanakomaa kufanya matengenezo leo, wengine wanadumaa kiroho. Wakati hubiri linapohubiriwa na somo linaposomwa na unaposoma maandiko matakatifu unachukulia kawaida. Ngoja niwaambie, wenye kazi kubwa ni sisi tulio na muda mkubwa na muda mrefu ndani ya imani hii. Ila wale wanaokuja, watakaokuja hawana kibarua kizito kama sisi. Maana sisi tumedumu na ukweli muda mrefu. Hatari yake, kuna lugha inaitwa kufubaa. Sijui ukipika viazi vikapelea moto, si unajua eh? Hata ukichochea si havitaiva vizuri. Hata vikiwa vinakuwa na rangi rangi fulani. Kwa tunakuwa waumini tuliofubaa kiroho. Tumekaa muda mrefu jikoni, lakini kamoto tuliko nako ni kadogo. Hatujaiva kiroho. Hivi unajua ya kwamba Leonard Oyanga, hivi unajua jamii inayotuzunguka inaamini ya kwamba Waadventista wa Sabato wanafahamu ukweli, wanafahamu maandiko kuliko madhehebu mengine. Hivi mnajua hilo? Lakini tukisimamishana hapa utaje mafungu matatu yanayohusu Sabato, hivi unajua ni wachache, tutafuta ushirika wengi. Hao ni wasabato gani wanaojua ukweli sasa? Kama wewe una miaka 5 10, tukikusimamisha useme tupe mafungu mawili yanayohusu Sabato. Hivi Hoyanga alisemagaje pale kweli? Afu njia alihubiri hivi alisema ni kutoka ni Wagalatia. Nitakuwa nimesahau kidogo. Serious nawaambia. Wengi umekariri Kutoka 20 fungu la 8. Kwa hiyo Sabato soma Kutoka. Na ukutana mlokora kwamba hilo ni la Waisraeli. Hilo ni la Wayahudi. Unabaki tu hamna bwana, hamna bwana. Unazumu fungu lingine kutoka kwenye Agano Jipya upate. Maana umefubaa. Maandiko unayo, yani Biblia ni safi pia miaka. Haina uchafu hata kidogo Biblia yako. Haujawahi kusoma. Unafanyaga tu hivi. Na makava yapo hata hazichafukagi. Watu wanaojiandaa kwa ajili ya kufungwa kwa mlango wa rehema ni watu wanaosoma maandiko matakatifu. Watu wanaojiandaa kufungwa kwa mlango wa rehema ni watu wanaohubiri. Halo? Watu wanaojiandaa kufungwa kwa mlango wa rehema ni wale wanaosimama katikati ya maovu na kusema hii ni dhambi, sifanyi. Ni watu wanaosimama katikati ya mazungumzo ya ovyo, wao wakafunga mdomo. Kaumbea ni katamwe.
Kamoyo kanakurupuka, niseme niongeze nini? Lakini wala kwambia tulia mwanangu. Habari za angerudisha mguu hivi tu angefunga, nyamaza. Nyamaza tu. Bwana atusaidie. Haleluya. Majira yameenda sana. Ndipo watu watakapokuwa wamemiminika sana, wakajaa ndani ya kanisa. Ndipo sasa sikiliza unabii unapoishia. Marekani imeshajitangazia watakapokuwa wanaendelea kumiminika, uchumi utaendelea kuporomoka dunia nzima. Chanzo cha Marekani kutangaza ibada siku moja ni kwa ajili ya kunusuru uchumi wa Marekani. Hivi natambua hata sasa uchumi wa Marekani unaendelea kuporomoka kila kunapokucha. Russia inakuja kwa kasi. Sasa wengine wanasema hivi Russia ndio nini? Baadhi ya nchi zinainuka kiuchumi, alafu Marekani inaendelea kufanyaje? Kushuka. Sababu zitaendelea kutengenezwa za kupandisha nini? Na sababu ya pekee ambayo imekwisha kugundulika hata leo ni ibada, kumrudia Mungu wa mbinguni. Hata juzi Trump alizungumza, alihutubia akasema, nitairudisha Marekani kwa Mungu, nitasapoti Ukristo kwa nguvu zote, Mungu aabudiwe. Hivi tunaelewana eh? Sasa ni kweli anapenda ibada, ni ibada ipi atakayosapoti? Na aliahidi kwenye kampeni zake ya kwamba nitakapopita kuwa rais, halo, katiba itakuwa na kila mtu, kila raia wa Marekani atakuwa na nini? Na katiba ya nchi. Na katiba ya nchi itawekwa, si Biblia ina agano la kale na agano jipya, itaongezwa kuwa agano la tatu, yani katiba iwe iambatane na Biblia. Kwa ili uwe na katiba ya nchi unakuwa na nini? Biblia ndani yake. Hiyo ibada itakayozungumziwa unadhani ni siku ya Sabato? Halo? Shetani sio mshamba akuruhusu Sabato ipandishwe inuliwe Marekani. Kwa nabii unaenda kwa kasi na unaenda kwa, yani unaenda kwa kasi, ila sisi tunaona kama vile unaenda polepole. Wale kupanda meli mnashuhudia kama vile meli haliendi, kama limesimama. Unashangaa tu milima mnaiacha, mnaiacha, mwisho wa siku na hata uone unakoenda. Ndipo unabii unaenda kwa kasi. Kwa hiyo uchumi unazidi kuporomoka, wanapromoti, wanahamasisha kumrudia Mungu. Ibada inasapotiwa, ibada ya siku ya kwanza ya juma, ibada ya Jumapili, na wote wanaopinga mkakati wa kuabudu Mungu siku ya Jumapili wanaonekana ndio chanzo cha maasi. Halo? Baada ya uchumi kuporomoka, magonjwa yatalipuka. COVID si mnakumbuka ilifikisha eh? Sasa hako ni ka introduction, yani hako ni ka kionjo. Magonjwa kama kina COVID yatalipuka mengi duniani. Watatafuta suluhisho, watasema uasi umezidi duniani, tumrudie Mungu. Na ndiyo maana Marekani itatangaza kuwa na ibada ya siku. Baada ya kuwa wamepambana sana, ulimwengu mzima utasema kwa kweli walichokifanya Marekani ndicho sahihi, tujitangazie ibada. Na kwa sababu Umoja wa Mataifa ulishapitisha ibada iwe ya siku moja ya Jumamosi, ya Jumapili, hatuna budi kila nchi kujitangazia uhuru wa ibada ya Jumamosi, ya Jumapili. Halo? Itapitishwa. Watu wataenda kusali Jumamosi, wengine wakisali Jumapili ya serikali. Itaenda maradhi yatakapoongezeka. Halo? Sikiliza, hiki ni cha muhimu sana. Maradhi yatakapokuwa yameongezeka sana duniani, changamoto zimezidi, joto linapiga, ukame unanyosha, njaa zinaua watu, watasema hapana, kuna mahali tunakosea, bado kuna uasi. Hawa watu wachache ambao wanapingana na Umoja wa Mataifa, yani sisi tunataka tumwabudu Mungu, alafu wao wanaleta ibada zingine zingine. Hawa watu ndio chanzo cha uharibifu wa dunia yetu. Hawa watu ndio changamoto. Kwa hiyo ndipo mateso kwa Waadventista yatakapoanza. Yesu aliwahi kusema kwamba wale wao mchekao sasa mtafanyaje? Sasa mnaosinzia leo, ole wenu, maana mtaamka. Muda ukifika mtaamka. Sasa hivi sinzieni. Ngojeni niwaambie kitu. Na ndio chanzo cha mateso yatakapoanza. Mateso kadri yatakapozidi kushamiri. Halo? Kumbuka mateso yanakuja, mlango wa umeshafanyaje? Nikurudishe nyuma. Mateso hayana hofu yoyote. Mateso hayaogopeshi mtu. Ila kitu cha kwanza cha kuwa nacho makini ni kufungwa kwa mlango wa rehema.
Maana mlango wa rehema unaanza kwanza, ndipo mateso.
Yanafuata.
Kwa nini? Ili wale watakaofungiwa ndani Bwana atawaimarisha kusimama katikati ya mateso. Halo? Yesu atasema katika kiti cha enzi ya kwamba mwenye kudhulumu aende kufanyaje?
Kudhulumu.
Mwenye kutenda haki aende kufanyaje? Kwa wadangaji wakomee kufanyaje? Kudanga. Ila rehema imeshafanyaje?
Imeshafungwa.
Wala zaka waendelee kula zaka, rehema imefanyaje? Siri nzito. Lini rehema itafungwa? Halo? Ngoja nikuibie siri. Sasa sijui msinuku vibaya. Wangapi mna TV kwenu? Asante. Wapo wachache mpaka wanao wanaona aibu kunyosha mambo. Tutaonekana waajabu. Maana tuko wachache ambao hamna. Shaona? Haya, tuzungumze ukweli. Wangapi mna redio kwenu? Imekuwa nyingi. Wangapi mnasikilizaga redio taarifa habari? Asante. Wangapi mnasikilizaga tu Tivoli? Ah, nyimbo na kwaya. Tivoli ya msikilizaji. Kwaya kwenye redio zenu. Asante. Maana uzoefu ninunua mika redio akashiki redio yoyote. Sasa mimi niweke tu memory card maana akashiki station yoyote. Kwa unajikuta TV hauna, redio haupati taarifa yoyote. Kwa hiyo kuna hatari. Unabii unasema rehema itafungwa watakapokuwa wamefanyaje? Wametangaza. Sasa haijulikani ni siku moja kabla hawajatangaza au siku hiyo wanatangaza au wiki moja kabla hawajatangaza. Lakini ngoja nikuibie siri hii. Kuna watu watapata taarifa ya kwamba imekwisha kutangaza Jumapili, wiki moja imepita. Halo? Hauna simu kubwa, una kakiswaswadu, hauna TV kwako, hauna redio ambayo unasikia taarifa habari. Utakuja tu kukutana na akina Mwajuma na akina Sospeter kanisani Jumamosi, unaambia sasa tulivyotoka tu Sabato bwana jioni tukasikia taarifa habari wanasema kwamba Marekani wameshajitangazia ibada ya Jumapili. Kwa hiyo bwana tumshukuru Mungu, tupambane, tuendelee kuomba. Muda sio mrefu Yesu anakuja. Watu wanasema haleluya, Yesu anakaribia kuja, kwa kweli tuombe. Afu unastuka. Juma ngapi? Jumamosi. Alafu moyoni mwako kabisa unakumbuka kwamba jana tu ulizini. Sabato iliyopita kuna zaka ulikula, ulikuwa unasema mwisho wa mwezi huko, mwisho wa mwezi huko nitarudisha. Halo? Unakumbuka hivi juzi ndo tulipigana na mke wangu Tulimwambia yani kwa kweli basi Bwana tuokolee ndoa zetu. Ndio nilimwambia maneno yote yale magumu. Hivi ndo nilifanya hivi na hivi jana tu juzi. Alafu shetani akwambia sio hapo tu. Hizo dhambi zote hujasamehewa maana rehema ilifungwa wiki iliyopita. Ila sio kweli bwana. Unaelewa? Nampiga ngoja nitafute Njile. Njile. Eti mzee wa kanisa habari za familia nzuri. Katoto hakajambo. Vipi sasa? Eti walitangaza. Ah bwana hivi hujapata message mbona nimeshatumia? Alafu Njile anashangilia. Kwani kweli wametangaza? Kwa hiyo vipi? Ah kwa kweli sasa inabidi tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba maana imefika wakati wa mavuno, watu wamiminike waje kanisani. Maana unabii umetimia. Kwa kweli asante. Asante. Ila moyoni Wasukuma wanasema unarumia. Ukorumiraga. Yaani unaungua ndani ila nje unacheka cheka. Unatabasamu nje nje ila ndani ya moyo wako kuna vidonda unaugulia. Ndipo itakapokuja ile kilio na kufanya nini?
Na kusaga
Yaani wote wanashangilia na wewe inabidi ushangilie. Ili unajua kabisa mimi sitoboi, nishafungiwa nje. Kila nafsi itashuhudia na itatambua ya kwamba nimefungiwa nje. Kila nafsi itatambua kabisa ya kwamba nimefungiwa ndani. Kwa waliofungiwa ndani watajua, maana moyoni mwao kutakuwa na sauti za kutia moyo. Songa mbele, omba sana, ombea, imarika. Ndicho kitakachokuwa kikiendelea kichwani mwako. Halo, kumbuka Yesu amesema mwenye kudhulumu aende kufanyaje?
Kudhulumu.
Mwenye kutenda haki aende kufanyaje? Kutenda haki. Kwa kitakachoendelea vichwani na moyoni mwa watu watakao wamefungiwa ndani ni ushindi wa dhambi, ushindi wa dhambi. Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu karibu uje unichukue. Hata watakapokupeleka gerezani, kitakachokujia kichwani mwako na mawazoni mwako ni ushindi na kuona ufalme wa Mungu, malango ya mbinguni yakifunguliwa. Halo?
Yes.
Hivi unajua ya kwamba hata wanafunzi wa Yesu wakati anapigwa mawe wanateswa, kilichowaimarisha ni kutafakari ushindi, ni kutafakari ufalme wa Mungu. Maana Stefano wakati anapondwa mawe, halo, nawaibia kasiri kidogo, wakati anamponda mawe, maana wengine huenda mjakasoma haka kisa vizuri. Wakati Stefano anamuua kwa mawe, wanakomaa kumpiga mawe, yeye anaona mbingu zikifunguka. Halo?
Yes.
Mbingu zikifunguka, anaiona mbingu. Yesu anamtia moyo akimwambia muda sio mrefu tutakuwa pamoja nami katika ufalme huu. Haimaanishi kwamba alipokata roho alienda wapi? Hivi unajua muda wa wewe kukata roho na Yesu kuja ni sekunde. Yaani mimi leo nikifa, hata Yesu akamaliza miaka 1000 ndipo akaja, inahesabia kama kasekunde tu, maana akili yangu zimezimika. Kwa hiyo wacha Mungu watakapokuwa wamefungiwa ndani, furaha yao ndani ya mioyo yao haitakoma. Haleluya. Wakati mateso yanaendelea, dhoruba zinaendelea juu yao, hawatajiskasi na kujadili mawazoni mwao juu ya maumivu, bali watakuwa wakijadili na kufurahia habari za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Muda umeenda sana. Ngojeni niwasomee quotation moja ya Ellen G. White katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza. Shuhuda za Kanisa, Ellen G. White alionyeshwa, Nabii Ellen G. White anaonyeshwa jinsi ambavyo siku za mwisho kutakavyokuwa na mchaka mchaka. Nadhani nimewahi kuwasomea ni ninyi quotation ya kikao cha shetani na malaika zake, jinsi ambavyo alivyokubaliana kuleta kutokuelewana ndani ya kanisa, kuleta ugomvi na kuleta utofauti, lakini pia kikubwa zaidi kuondoa hofu. Halo, kuondoa hofu juu ya upotevu wa dhamiri zao. Yaani mshirika anaumia, anapotea dhambini, unamwambia anasema niache tu mimi wa kupotea. Yaani hata haumii juu ya upotevu wake yeye mwenyewe. Mimi kama nimeandikiwa kufa basi nitakufa tu. Hii mimi siwezi nikatoboa. Watu hatuna hofu juu ya upotevu wa dhamiri zetu. Nadhani utaumia kwa ajili ya jirani. Yaani kama wewe mwenyewe hauko serious juu ya wokovu wako, utakuwa serious juu ya wokovu wa mtu mwingine? Katika kitabu hiki cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa sura ile ya 22 aya ya 3, neno la Mungu linasema, Nabii Ellen G. White anasema, wale wanaosafiri katika njia nyembamba, wanazungumzia juu ya furaha watakayokuwa nayo mwisho wa safari. Halo, yale yanayojaza mioyo yetu yanapaswa kuwa tutakayokutana nayo mwisho wa safari. Hatutazungumzia mambo ya duniani hapa. Maongezi yetu 70% yatahusu ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Yatahusu kutiana moyo, yatahusu mambo yanayorudisha utukufu kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Lakini alionyeshwa pia nyuso zao huwa zikisikitisha. Nyuso zao huwa za kusikitisha. Halo, nyuso zao watu hao wa siku za mwisho walio katika mlango mwembamba, nyuso zao zinaonekana za kusikitisha, lakini mara nyingi huangaza kwa furaha takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati watu wanaumia, wanalia, wanasononeka, wanasingizia serikali, wanatukana vyama, wanajihusisha kwenye vyama wakizani ndivyo vinavyoleta amani. Sisi tuna furaha maana tunaye Yesu ambaye ni chanzo cha furaha ya kweli. Sikiliza sasa hii, hawavai kama wale walio katika barabara pana. Utofauti unaweza kuonekana. Halo? Hawavai kama wale walio katika barabara pana, wala hawazungumzi kama wao, wala hawafanyi kama wao. Wanao mfano mzuri.
Mtu wa huzuni ajuaye sikitiko huwafungulia barabara hiyo, na yeye mwenyewe akaipitia. Wafuasi wake, sikiliza hii, wafuasi wake wanaona nyayo zake. Wafuasi walio katika njia nyembamba wanaona nyayo zake, kisha wanafarijiwa na kuchangamshwa. Alipita salama, vivyo hivyo nao wanaweza, ikiwa watafuata nyayo zake. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana. Kwenye barabara pana, anarudi kwenye upande wa pili. Kwenye barabara pana ambayo tumeisoma, kwenye barabara pana wote wanashughulika na utu wao. Leo kanisani hatushughuliki na utu wetu. Asubuhi mpaka jioni unawaza mambo yako mwenyewe. Yaani unawaza ukuta, unawaza watoto wako, unawaza nini, unawaza kile, unawaza ofisi yako. Siku nzima hata unakosa hata muda wa kufanyaje, wa kuomba. Unakosa hata muda wa kupiga magoti kuongea na nani? Na Mungu. Wanashughulika na utu wao. Tena sikiliza, mavazi yao na raha wawapo njiani, wanajiingiza kwa hiari katika raha na starehe. Hawafikirii mwisho wa safari yao juu ya uharibifu uliopo mwisho wa njia. Kila siku hukaribia karibu na uharibifu wao, lakini wanazidi kukimbilia kwa kasi na haraka. Hii ni ya kusikitisha sana. Yaani kuna hatari kubwa na sisi tunaijua, lakini hatutaki hata kuifikiria. Halo, tunapohubiriwa juu ya dhambi ambayo tunaishi, unapohubiriwa juu ya ulaji wa zaka na sadaka, unahubiriwa juu ya uzinzi, unapohubiriwa juu ya uongo, unapohubiriwa juu ya unafiki, unapohubiriwa juu ya uraibu wa mpira, unapata msisimko. Halo? Hii kweli, hii kweli, hii kweli. Alafu baada ya hapo unahisi ka upovu. Yaani unahisi kama vile kuna mtu anakupuliza, kuna mtu anakupiga muone, wewe tulia bwana, endelea tu kidogo. Halo? Niliona wengi wakisafiri katika barabara hii pana ambao walikuwa na maneno yaliyoandikwa hivi, waliokuwa wakisafiri katika barabara pana. Wangapi tunasafiri katika barabara nyembamba tena hewani? Haya. Wanaosafiri katika barabara pana ambao hawaelewi wako wapi, huenda wako milimani. Barikiweni. Niliona wengi wakisafiri katika barabara hii pana ambao walikuwa na maneno yaliyoandikwa hivi, waliofia ulimwengu. Halo, sisi tumeufia ulimwengu eh? Yaani sisi tunachukia ulimwengu. Jamani, wangapi wanapenda ulimwengu? Wangapi tunachukia ulimwengu? Kwa sisi ni wafia ulimwengu, yaani kwa maana ya kwamba hatutaki ulimwengu tena, si kweli? Watu kama hao wenye sifa kama ya kwetu. Haya, mwisho wa mambo yote umekaribia, kuweni tayari pia. Walionekana wale watu waliokuwa wako kwenye mlango mpana, wameonekana wameandikwa wafia ulimwengu. Walionekana kama vyote vilivyowazunguka vilikuwa bure, isipokuwa kivuli cha huzuni ambacho kilionekana juu ya sura zao. Mazungumzo yao yalikuwa ya wale wasio na akili. Halo, twende polepole. Mazungumzo yao yalionekana yalikuwa kama ya wale wasio na akili waliowazunguka, lakini mara kwa mara wangeonesha kwa kuridhika sana barua zilizo kwenye mavazi yao. Jamani, sisi ni barua ya ulimwengu. Haleluya! Barua hizo sasa, yani kilichokuwa kikisoma juu ya mavazi yao, wakitaka wengine wawe kama walivyo wao. Walikuwa katika njia pana, lakini walikiri kuwa katika njia, walikiri kuwa katika idadi ya wale ambao walikuwa wakisafiri katika njia nyembamba. Wale walio karibu nao wangesema hakuna tofauti kati yetu, sisi ni sawa, tunavaa, tunazungumza na kutenda sawa. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Ngojeni niwaambieni kinachotufanya tuwe tofauti na ulimwengu, moja ni muonekano. Haleluya. Muonekano wangu na muonekano wako. Mbili, muonekano wangu tambua ni kile kilichoko ndani. Ninachokizungumza kinachoka wapi? Moyoni. Masaa 24 unazungumziaga nini? Masaa 24 unafanya nini? Kile unachokifanya, unachokizungumza sana, unachokiangalia sana ndicho kimujaza moyo wako. Kile ambacho kiko ndani yako, ambacho hata leo tukikuuliza huwezi ukisema, kikiwekwa hapo na Yesu akakiona, unaitoboa kwenda mbinguni. Halo? Bwana anatutaka tuweze kusafisha mioyo yetu. Bwana apewe sifa. Bwana anataka mchana wa leo tuweze kutengeneza njia. Njia ya msalaba. Njia ya msalaba ina maumivu. Njia ya msalaba ina huzuni. Njia ya msalaba kuna upweke. Njia aliyoipitia Yesu ina maumivu makubwa, lakini mbele kuna furaha, kuna machozi ya furaha, kuna watu watakaolia machozi ya furaha watakapokuwa wamefika mbinguni. Ngojeni niwaambieni kitu. Mambo mazito na magumu tunayokutana nayo kwenye maisha yetu, inafikia wasaa tunalia machozi ya furaha. Nimeshuhudia mara kadhaa waliosema hawataolewa walipofunga ndoa walilia machozi ya furaha. Kweli si kweli? Walionyimwa uzazi wamekaa kwenye ndoa miaka zaidi ya 10, walipopata mtoto walitoa machozi ya furaha. Hivi mtu akitoa machozi ya furaha unambembeleza nyamaza? Halo? Yako machozi ya furaha atakayobubujika machoni kwetu baada ya dhiki zote hizi. Ngojeni niwaambieni kitu hiki. Hakuna wokovu wa lele mama. Halo? Yaani inatulazimu mengine tuyaache, tuachane nayo kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana apewe sifa. Tusiogope yale yatakayoumiza. Tusiogope maumivu tunayopitia kwa ajili ya Kristo. Ni kweli baadhi ya dhambi ni tamu, baadhi ya dhambi zinalipa, lakini ni heri tukala kichache, tukawa nacho kichache, lakini tukakaa katika pendo la Bwana. Haleluya. Haijalishi tutapitia mangapi, tutazungumzia mangapi, lakini tukiwa na Yesu ni amani tele. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wa kuhimili maumivu na kudumu katika changamoto hizo ulizonazo, lakini jina la Bwana lisitukanwe kwa ajili yako, unapatikana chini ya msalaba wa Yesu pekee. Kubeba msalaba wako na kumfuata Yesu. Ni ubebe msalaba wangu nimfuate Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa rahisi kuzungumza kwa yangu, inaweza kuwa rahisi kusimulia, lakini unapopitia katika nyayo za kubeba msalaba wako kisha uanze kumfuata Yesu, ndipo watu wanaposema ya kwamba huenda mimi nimeandikiwa kupotea. Hakuna aliyeandikiwa kupotea, ila ni uwezo mdogo wa kuhimili maumivu ya msalaba. Safari ya msalaba ina changamoto nyingi sana, inahitaji kujikana nafsi. Haleluya. Wakati familia nzima inapopuuza ibada, wewe kusimama peke yako. Wakati familia nzima na baba mji tena huenda ni muumini mwenzako anaposinzia bila kufanya ibada, wewe kuamsha watoto na kuomba na kufanya ibada. Wakati mume anapokula zaka, kusimama kama mama wa nyumba na kusema tunakula laana, tutapigwa. Sio kusema hey, sasa amesema baba mji utafanyaje? Bwana atuinue tukasimame, tukawe serious na wokovu wetu. Haleluya.
Amina.
Tutakapokuwa tumeimarika kwa ajili ya wokovu wetu, tutakuwa imara pia kwa ajili ya kuwaelekeza wengine katika msalaba wa Kalvari wa Yesu. Bwana anahitaji watu wachache tu watakaokuwa imara kiroho. Haleluya. Ambao hawatamwacha Yesu kwa sababu ya pesa. Halo? Ambao hawatakuwa wepesi kumsaliti Yesu katika changamoto, ambao watavumilia hata mwisho. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana atusaidie, Bwana akusaidie. Wako wachache miongoni mwetu ambao wanatamani kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, wanatamani kupokea Roho Mtakatifu ili huyu akatusaidie kuimarika katika nyakati ambazo tulizo nazo za majaribu, nyakati zijazo. Huenda wako watu wachache ambao wanakiri ya kwamba kiukweli katika safari yangu nimezani nipo katika barabara nyembamba, kumbe nipo kwenye barabara pana. Na hii ndiyo hatari ambayo nimemaliza nayo, ambayo Ellen White aliiona ya kwamba kuna watu walidhani wanasafiri katika barabara nyembamba, kumbe wapo katika barabara pana. Halo? Wanahubiri, wanasoma maandiko matakatifu na majina yao hata kisheria wamesajiliwa, wao ni Waadventista wa Sabato, lakini maisha wanayoishi sio ya Kiadventista. Wameandikwa Majina yao ni wasafiri katika mlango mwembamba, lakini kumbe maisha yao ni maisha ya watu wanaoishi katika mlango mpana. Bwana atusaidie kuchomoka kwenye mlango mwembamba, mlango mpana, na kukimbilia katika mlango huu uliosonga sana, huu wenye maumivu sana, ili mradi tu tumeurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ni tamanio lako, Bwana akusaidie kugundua kile ambacho kimekufanya kurudi katika mlango mwembamba na kutoka katika mlango kurudi katika mlango mpana na kutoka kwenye mlango mwembamba. Hapo mwanzo ilikuwa vizuri kweli, hata wewe dhamiri yako inakusuta. Nini kilichokupata? Nini ulichokutana nacho hata uko hivyo kiroho? Unajiona umepungua kiroho. Bwana anakuhitaji kwa ajili ya kukamilisha. Utasimama pamoja nami ikiwa ni kusudio lako. Unatamani ya kwamba Bwana akushike kwa mkono wake wa kuume, akuimarishe kiroho, ukasimame kama Mwadventista. Haleluya! Ukasimame kama mama wa Kiadventista katika jamii inayokuzunguka. Ukasimame kama mama wa Kiadventista, msafiri katika njia nyembamba katika familia yako. Tumekuwa na watu wachache sana ambao wako serious kuzungumzia mambo ya maana, na watu wengi tunashabikia ujinga na kuchekea ujinga. Yaani dani, watu wakizungumza ujinga watu wanalipuka vicheko, ila mtu akizungumza pointi wananyamaza. Halo, ukitaka ufurahishe watu zungumza ujinga ujinga. Mambo ya kuburudisha yamejaa akilini mwetu, ila neno linalookoa hatutamani hata kulisikia. Na ndio maana hata simu zetu tumejaribiwa hata kuingiza Tivoli. Ni kweli redio zishiki huku. Kile unachokisikia, unachokiona ndicho kinachoathiri moyo wako, ndicho kinachotoa matokeo ya matendo na maneno. Bwana tuimarishe mchana wa leo. Natamani kuona watu wachache ambao wanasema kiukweli nimetanga mbali, yaani nimekuja kugundua mchana wa leo nipo kwenye njia pana. Natamani kuirudia njia nyembamba ambayo Yesu aliipitia, nikanyage nyayo za Yesu. Hata kama nikikutana na damu nitapita mle mle, ili mradi nimeuona ufalme wa Mungu. Utapita mbele, utapiga hatua kuja mbele. Umegundua nyakati fulani umesafiri kwenye njia pana, ila mwanzo ulizani ya kwamba upo kwenye njia nyembamba, ulizani uko sahihi, lakini Bwana akakuonyesha mahala fulani umetanga mbali, upo kwenye njia pana na muda unaenda kwa kasi, hakuna anayejua kesho yako. Tunaweza kuzungumzia habari ya unabii kutimilika, lakini sio wote wanaosubiria unabii kutimilika. Wengine watalala kesho, wengine watalala kesho kutwa, kabla hata unabii kutimilika. Bwana atusimamishe tukasimame imara katikati ya ulimwengu uliooza, bado sisi tunaweza tukawa imara. Haleluya! Hata katikati ya ulimwengu ambao umeathiriwa na mpira, uraibu wa miziki, uraibu wa michezo, uraibu wa vichekesho, sisi tukasimama tukizungumza, watu wakasema ya kwamba amezungumza Mwadventista. Ionekane tofauti kati ya stori unazotoa na stori wanazotoa huko nje wengine. Bwana anataka watu walio serious. Haleluya. Hey, Bwana anataka wamama watakaosimama kunyoosha mienendo mibovu ya watoto. Watoto wanaharibikiwa, watoto wanasema dunia imeisha, imeisha, haijaanzia kwako, wewe ndio umeisha. Simama imara kukemea dhambi kwa watoto. Haleluya. Simameni imara viongozi wenzangu kukemea uovu ndani ya kanisa. Wajibu wetu ni kukemea na kuelekeza. Atakaye kaidi na kufuata atajibika yeye mwenyewe. Hakuna kitu nauma uangamie niangamie kwa sababu ya dhambi ya mtu fulani, eti kwa sababu sikuzungumza. Bwana atuokoe sisi na watoto wetu.
Amina.
Bwana atuponye na kutuokoa katika dhama hii ya watu waliopoa kiroho, ya watu ambao hawajui, wamesinzia, hawaelewi wanatokea wapi, wanaenda wapi katika maisha ya kiroho. Kila mmoja wetu tukapata mwamko wa kiroho. Kila mmoja wetu akawa na maumivu juu ya uangamivu wake binafsi. Kila mmoja wetu akawa na maumivu juu ya upotevu wa jirani yake na wanafamilia. Wito wangu wa mwisho, huenda kuna watu wawili watatu wanasema kwa kweli mimi sijabatizwa au nimewahi kubatizwa, natamani kumrudia Mungu tena kwa njia ya ubatizo. Huenda umetanga mbali na Mungu, huenda hata sasa haupo katika ushirika pamoja na wasafiri wenzako, unatamani kumrudia Mungu kwa njia ya ubatizo, utapiga hatua mbele. Njoo tutaomba ombi special kwa ajili yako. Bwana akubariki rafiki yangu. Bwana akubariki sana. Tutakuwa na ubatizo wiki ijayo, ikipita ile wiki nyingine Jumatano.
Jumatano ijayo itapita, Jumatano ile nyingine tutakuwa na ubatizo mahali hapo. Ikiwa yuko mwingine, karibu tuweze kuomba pamoja nao. Ikiwa yuko mwingine, unaweza kusogea mbele tuweze kuomba. Bwana awabariki sana. Tutafumba macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaitukuza jina lako masaa haya. Asante kwa neno lako la uzima juu ya maisha yetu. Ni kweli tunatumia muda mwingi sana kuwaza, kunena, kufanya sio kupendeza machoni pako. Ni kweli tumetanga mbali, tumetoka katika njia nyembamba na kurudi katika njia pana, huku tukijiita sisi ni wasafiri tulio katika njia nyembamba. Mungu wetu, katusaidie kurudi katika njia ya unyofu wa haki yako. Katusaidie kuliishi neno lako. Katusaidie kutenda, kunena, kuwaza yanayorudisha utukufu kwako. Lakini Baba yetu wa mbinguni, nyakati fulani tumetanga mbali na wewe, hata tukakosa maumivu na usirias juu ya wokovu wa nafsi zetu. Nyakati fulani tumeona uovu ukiendelea tukacheka na kubeza. Nyakati fulani tumeshuhudia tukitenda dhambi, tukijipa moyo, tukijipalilia na kujisifia katika uovu huo. Mungu wetu wa mbinguni, katusamehe. Katusaidie wanaume kwa wanawake, watoto kwa watu wazima, wazee kwa vijana, kila mmoja wetu ukatujaze Roho yako Mtakatifu, tukapate nguvu ya kusimama imara katika changamoto tunazozipitia. Kabla mlango wa rehema haujafungwa, kila mmoja wetu akayasadikishe maisha yake kwako, na kila mmoja wetu jina lake likaandikwe katika kitabu cha uzima.
Mm.
Tuokoe sisi na watoto wetu, Baba yetu wa mbinguni. Miongoni mwetu yuko kijana ambaye ameyatoa maisha yake kwa ajili ya ubatizo. Kambatize kwanza ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kampiganie usiku na mchana.
Mm.
Kamuimarishe yeye na nyumba yake. Atakapokutana dhoruba, Yesu kamuonekanie, akakuone wewe na sione maumivu tena. Tupatie ushindi dhidi ya majaribu na dhambi tunazokutana nazo na majaribu tunayokumbana nayo kila kunapokucha. Baba yetu wa mbinguni, miongoni mwetu kuna wagonjwa tunaweka mikononi mwako. Walio wagonjwa hata sasa wakapone kwa jina lako Yesu.
Mm.
Walio wagonjwa na wadhaifu wa miili wakakutane na uponyaji wako, ili tu jina lako likapate kutukuzwa na wao pia kuamini. Lakini Yesu, miongoni mwetu kuna watu wana changamoto. Baba yetu wa mbinguni, unayejua hata yaliyoko sirini, kashughulike na tatizo la kila mmoja mmoja wetu.
Mm.
Na mara baada ya ibada hii, kila mmoja akakiri ya kwamba Bwana, nimekutana nawe. Bwana amehusika kwa tatizo langu, ili jina lako likainuliwe katika maisha yetu.
Mm.
Bariki wakubwa kwa watoto. Asante kwa sababu wewe unatupenda sana. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Bwana awabariki sana.